Mambo matano yanaonyesha mwanamke analazimisha ndoa, yaani kulazimisha kuendelea kuishi na mwanaume ndani ya ndoa. Kuna wanawake wengi ambao wapo ndani ya ndoa lakini ni kama wanalazimisha ndoa zao kuendelea kuishi na waume zao. Kwa hiyo kuna mambo matano ambayo yanadhihirisha au yanaonyesha kwamba mwanamke analazimisha kuendelea kuishi na mwanaume. Jambo la kwanza ambalo linaonyesha mwanamke anaendelea kulazimisha au yanaonyesha kwamba mwanamke ndiye anatumia nguvu nyingi kuendelea kudumu kwenye ndoa ni mwanamke kumsamehe mwanaume pale anapomfumania akifanya mapenzi nyumbani kwake. Yaani jambo la kawaida mwanaume kuchepuka, lakini mwanaume anapofikia hatua ya kufanya mapenzi nyumbani kwake ni kwamba anakuwa amekudharau na amekuchoka. Kwa hiyo mwanamke anayemfumania mwanaume ndani ya nyumba yake na akamsamehe ni mojawapo ya jambo ambalo linadhihirisha kwamba yeye ndiye analazimisha kudumu kwenye hiyo ndoa. Na pia jambo la pili ni mwanamke kumpa pesa mwanaume kwa ajili ya matumizi ya yale ambayo anahitaji. Yaani unakuta mwanamke anaenda kufanya kazi alafu mwisho wa mwezi yeye ndiye anampa pesa za mwanaume aweze kufanya mahitaji yake ya msingi. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linadhihirisha kwamba mwanamke ndiye analazimisha ndoa kuendelea kudumu. Na pia jambo la tatu, mwanaume kukataa kufanya kazi na mwanamke akaamua kukubali, kwa hiyo akaanza kumlisha huyo mwanaume. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linaonyesha kwamba mwanamke yeye ndiye analazimisha ndoa, lakini mwanaume hataki hiyo ndoa. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo ambalo tunatakiwa kufahamu. Na pia jambo lingine ni mwanamke kumsamehe mwanaume pale anapomfumania akifanya mapenzi na ndugu yake. Yaani mwanamke anamfumania mume wake akifanya mapenzi na ndugu yake, lakini anamsamehe. Ni mojawapo ya jambo ambalo linadhihirisha kwamba huyo mwanamke analazimisha kudumu kwenye ndoa. Na pia jambo lingine la mwisho ni mwanamke kumsamehe mwanaume baada ya kumfumania akifanya mapenzi na mama yake mzazi. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo mwanamke anakuwa na force kabisa ndoa. Kwa hiyo ukiona haya mambo au ukijiona unafanya haya mambo, ni mambo yanayodhihirisha kwamba wewe mwanamke unalazimisha ndoa ili hali ni sehemu ambayo ndoa yako haihitajiki. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, kisha unacheki WhatsApp kwa namba 0713 7287 36, na kama upo nje Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.